Yamkini upo unafanya shughuli fulani, yamkini kuna kazi unaifanya, labda unapika au upo dukani unauza, lakini nataka nikwambie kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako. Alikufa kusudi wewe upate kuokolewa. Alikufa ili kusudi wewe upate uzima wa milele. Alikufa ili kusudi wewe uweze kumshinda shetani na kazi zake. Alikufa ili kusudi dhambi zako zisamehewe na kusudi jina lako liweze kufutwa katika kitabu cha mauti. Alikufa ili kusudi wewe usiende jehanamu. Alikufa ili kusudi wewe uweze kushinda dhambi na kuziacha. Alikufa ili kusudi wewe uweze kuhesabiwa haki na kuingizwa katika utukufu wa ufalme wa Mungu. Alikufa ili wewe uhesabiwe haki. Akakubali kumwaga damu yake msalabani ili mimi na wewe tuweze kuokolewa. Alikufa bila kujali dini yako, alikufa bila kujali dhehebu lako. Alikufa bila kujali ukoo wako. Alikufa bila kujali imani yako. Alikufa bila kujali rangi yako na kabila lako. Alikufa bila kujali watu wanakuonaje, lakini alikufa ili kusudi wewe uweze kuokolewa. Alikufa ili kusudi wewe uweze kusamehewa dhambi. Alikufa kwa ajili yako. Hizi ndizo habari tulizokuletea mahali hapa ili kusudi wewe uweze kumkubali huyu Yesu Kristo aliyekubali kufa kwa ajili yako, aliyekubali kufa kwa ajili ya dhambi zako. Tumezileta hizo habari ili wewe uweze kumjua huyu Yesu ni nani. Tumekuja ili kuweze kukujulisha huyu Yesu Kristo jinsi ambavyo anakupenda na kukuita. Unaposikia ujumbe huu, ni Mungu anakuita. Unaposikia ujumbe huu, ni upendo wa Mungu kwako. Ni kwa sababu anakupenda ndio maana ametutuma kwako. Anasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari ule wa 19, anasema ya kwamba wale ni wapendao mimi, anasema anawakemea na kuwarudi. Anasema basi uwe na bidii ukatubu. Basi unaposikia ujumbe huu, Yesu anakupenda. Unaposikia ujumbe huu, Mungu ambaye alikuumba kwa sura na mfano wake anakupenda, na kwa ajili ya upendo wake ametutuma tuweze kukuambia habari za ufalme wake. Ametutuma ili kusudi tuweze kukuambia yale mambo asiyoyapenda na yale ambayo anayapenda na yale ambayo ametuagiza, ili kusudi tuweze kukuambia uweze kuyafanya kwa ajili ya wokovu wako, kwa ajili ya ufalme wake, ili uweze kuingia pale utakapokufa au ile siku ya hukumu itakapofika, uweze kuingia katika ufalme wake. Ili uweze kuingia katika ufalme wake, usishie jehanamu, usiende katika ule moto wa milele. Ametutuma tukuletee maneno ambayo utakapoyatii na kuyakubali utaweza kuingia katika ufalme wake. Anasema hivi, wale ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Ndugu zangu, tunajua habari ya kwamba mzazi anayempenda mtoto wake ni lazima aweze kumwonya anapomwona kwamba mtoto wangu mahali hapa anaenda kupita katika barabara na magari yanapita yanaweza kumgonga, ni lazima mkataze na kumwonya ili kusudi asiwe ni mtoto ambaye anaweza akajisababishia matatizo. Unapomwona mtoto wako ambaye unampenda, ni mtoto ambaye anapenda kuchezea sana umeme, anapenda sana kuchezea moto, basi kwa sababu unampenda ni lazima utamuonya na kumkemea, ukimwambia mwanangu, usipende kuchezea moto, usipende kuchezea umeme, kwa sababu unapochezea umeme au unapochezea moto unaweza kusababishia matatizo, unaweza kusababishia mauti. Basi Mungu kwa upendo huo ametutuma kwako ili kukukemea usije ukaenda jehanamu. Unaposikia ujumbe huu popote ulipo, ninaomba utambue kwamba Mungu anakuita, Mungu anakukemea, Mungu anakuonya kwamba hayo unayofanya yatakuwa ni chanzo cha wewe kwenda motoni. Ametutuma kukuonya kwamba dini au dhehebu havina uwezo wa kukuokoa. Kama dini lingekuwa inaweza kuokoa, kama dhehebu lingekuwa linaweza kuokoa, dunia hii ingekuwa na amani, maana imejaa dini, imejaa madhehebu kila kona, pande zote kuna madhehebu, kila mahali kuna kanisa, msikiti, hayo yapo kila mahali, lakini bado watu hawajaweza kuacha dhambi.
Dini ipo kila mahali, madhehebu yapo kila mahali, lakini bado watu ni walevi, lakini bado dunia imejaa dhambi, ushoga kila mahali, vita kila nchi, mauaji yanatokea mahali mbalimbali, sehemu mbalimbali. Ni kwa sababu dini haijaweza kumwokoa mwanadamu. Lakini nataka nikwambie kwamba Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi yako, huyo peke yake ndiye ambaye anaweza kukuokoa na kukusaidia uweze kuacha dhambi. Huyo peke yake ndiye ambaye alikufa ili kusudi wewe uweze kumshinda shetani. Unajua dhambi, nataka nikwambia kwamba dhambi sio ya kwako. Dhambi ni mali ya shetani. Dhambi ni mali ya shetani. Sasa ili kusudi uweze kumshinda shetani na kuishinda dhambi ambayo ni ya shetani, sharti mpokee Mungu akae ndani yako, afanye ili kusudi aweze kufanya kuwa kiumbe kipya. Lazima kwanza umkubali Mungu. Lazima mkubali Yesu Kristo. Maana neno la Mungu ambalo linasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Anasema kwa sababu Mungu hakumtoa mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ili kusudi ulimwengu uweze kuokolewa katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, bali asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Yeyote ambaye upo kwenye dini, upo kwenye dhehebu, lakini haumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hauwezi kufika katika ufalme wa Mungu, kwa sababu umelikataa jina pekee la mwana wa Mungu. Yeyote ambaye unajivunia Uislamu hauwezi kufika mbinguni kwa sababu umemkataa Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nataka nikwambie, dini na Mungu alianza ni Mungu, lakini dini wameanzisha wanadamu, kama vile ambavyo leo kuna madhehebu mapya yameanzishwa, kama vile ambavyo kesho na kesho kutwa madhehebu yataendelea kuanzishwa, ndivyo ilivyo hata dini yako. Kuna wakati ilianzishwa, lakini Mungu ambaye amemuumba mwanadamu, akaumba malaika, akaumba dunia na vitu vyote vilivyopo duniani, yeye hakuumba dini. Yeye alileta neno lake. Anasema hivi, yeye ambaye analishika neno langu hataona mauti kamwe. Kwa hiyo yeyote ambaye uko mahali hapa, utakapochagua kulitii neno hili la Mungu, utakapochagua kuliamini neno hili la Mungu, anasema hautaona mauti kamwe. Ni kweli unaweza ukafikiri kwamba hautakufa kimwili, lakini neno ambalo analizungumza mahali hapa, lakini yamkini ukasema kwamba kama amesema hautaona mauti kamwe, mbona bado wachungaji wanakufa? Mbona watu ambao wanasema wameokoka wanamwamini huyu Yesu, mbona wanakufa? Lakini mauti aliyozungumza ni mauti ya roho. Baada ya kufa kuna hukumu. Wale ambao ni wenye dhambi wanaenda katika jehanamu ya moto milele na milele na milele yote. Huko anatamani kufa, lakini wapo katika mauti ya milele. Jehanamu maana yake mauti ya milele. Ni heri ukafa katika mwili, lakini usife katika mauti ya roho. Ni kweli kila mtu ambaye anakufa anakuwa amekufa katika mwili, lakini yule ambaye anakufa katika roho, yani yule aendaye katika jehanamu ya moto, huko kuna majuto ya milele, kuna kilio milele na milele. Huko watu wanatamani hata tone la maji hawalipati. Huko kuna moto usiozimika. Biblia inasema kwamba huko kuna funza ambao hawafi, funza ambao wanakula miili ya watu, wanakula roho za watu walioenda jehanamu huko. Ni heri leo ukamchagua Yesu Kristo, yeye ambaye aliumba, yeye ambaye neno la Mungu linamtaja kama neno. Ukisoma Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo palikuwepo neno.
Roho Mtakatifu kwa heshima.
Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ndugu yangu, nataka nikwambia kwamba huyu neno ndiye Yesu Kristo. Huyu neno ndiye Yesu Kristo, ndiye ambaye tunahubiri habari zake mbele zako mahali hapa. Ikiwa utampokea, neno la Mungu linasema kwamba huyo ndiye ndani yake kuna uzima. Ndani ya dini hakuna uzima, bali ndani ya Kristo ndiko kuliko na uzima. Ndani ya dhehebu lako hakuna uzima, lakini ndani ya Kristo ndipo palipo na uzima. Ndani ya Kristo ndiko kuliko na uzima. Ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, Na ukiamini ya kwamba alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, hapo utapata uzima wa milele. Hapo ndipo utakapopata uzima wa milele. Tumeleta habari za Kristo, umpokee awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili kusudi akufanye kuwa kiumbe kipya. Yamkini unasumbuliwa na dhambi ya ulevi, lakini utakapompokea Kristo anaweza kukuondolea dhambi ya ulevi. Dini haina uwezo wa kukusaidia hata kuacha kuvuta sigara. Ni watu wengi ambao walikuwa wanavuta sigara, watu wengi ambao walikuwa wanavuta bangi, lakini baada ya kumpokea Kristo leo hii sio wavuta bangi tena, wanamwamini Yesu Kristo, amewafanya kiumbe kipya, na sasa wameshinda dhambi na wataurithi uzima wa milele. Nadhani nikwambie, wapo watu wengi walikuwa majambazi, wengine walikuwa machangudoa, wengine walikuwa wazinzi, walikuwa hana uwezo wa kuacha masturbation, walikuwa hana uwezo wa kuacha kusengenya, walikuwa waongo, walikuwa wazushi. Lakini baada ya kumpokea huyu Yesu Kristo ambaye ndiye neno, ambaye ndani yake upo uzima, leo hii wamebadilishwa. Anasema hivi, kila aliyempokea alimpa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake. Nataka nikwambie, ukimpokea leo Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakufanya kuwa kiumbe kipya. Atakufanya kuwa kiumbe kipya. Ya kale yote atapita. Bangi unazovuta ataziondoa ndani yako. Bangi zote, pombe na sigara, atakupa uwezo wa kuziacha. Ni kwa sababu bila kuacha hayo hauwezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Hauwezi kuingia katika ufalme wa Mungu usipokuwa umeushinda ulevi. Anasema hivi, yeye ashindaye ataurithi uzima wa milele, ataketi pamoja na Mungu mbinguni. Ataketi pamoja na Mungu ambaye ni mfalme wa wafalme, ambaye kwake kuna chemchemi ya uzima, chemchemi ya maji yaliyo hai, ambaye kwake kuna utulivu, ambaye kwake kuna amani, ambaye kwake kuna ushindi wote. Utakaa pamoja naye ikiwa utashinda yote ya dunia. Ya dunia ni dhambi ambayo ndani yake ni uzinzi, uasherati. Ndugu yangu, napenda nikusomee kitabu cha Wakorinto sura ya kwanza, sura ya 6 mstari wa 9. Anasema hivi, Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9. Biblia inasema kwamba au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Neno la Mungu linasema kwamba watu wa jinsi hii hawawezi kurithi ufalme wa Mungu. Ikiwa uko mahali hapa unasema unasali au unaswali sala zote, unahudhuria ibada zote kanisani kwako, lakini kama bado unafanya haya hauwezi kufika mbinguni, na hauwezi kufika mbinguni pia kama hujampokea Yesu Kristo, kwa sababu kitabu cha Biblia katika neno la Mungu Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8 anasema hivi, bali waongo wote, wasioamini na wachukizao wote na wachawi wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Ikiwa uko mahali hapa wewe haumwamini Yesu Kristo, neno la Mungu linasema kwamba hauwezi kurithi uzima wa milele. Ikiwa uko mahali hapa wewe ni miongoni mwa wale watu ambao wanatamani, hauwezi kurithi ufalme wa Mungu. Unaweza ukajiuliza ukasema watamanio ni watu wa jinsi gani? Lakini napenda nikujulisha kwamba watamanio ni wale watu wote wasioridhika na kusudi la Mungu. Mungu amekupa mwili mzuri, lakini kwa tamaa unatamani zaidi ya vile alivyokupa. Wewe pia upo miongoni mwao watamanio. Yesu Kristo anakuita leo, ametutuma tukuletee ujumbe huu ya kwamba watamanio hawezi kurithi uzima wa milele. Kama unatamani kurithi uzima wa milele, sharti umkubali Mungu na upende vile ambavyo amekufanya pia, usio miongoni mwao wachukizao. Anaposema watamanio, ndugu zangu, kuna watu wengi ambao kwa ajili ya kutamani wamekuwa ni watu ambao yupo tayari hata kubadilisha uumbaji wa Mungu. Mungu amemuumba ni mweusi, lakini anatamani kuwa mweupe. Wewe pia upo miongoni mwa watamanio. Anasema usidanganyike, hautaweza kurithi uzima wa milele. Kuna watu ambao Mungu amewapa maumbile ya kawaida, lakini kwa tamaa amewapa sura nzuri, lakini kwa tamaa wanaenda kufanya upasuaji wa sura zao ili kusudi kubadilisha sura zao.
Nadhani kwambie hauwezi kwenda mbinguni. Vivyo hivyo pamoja na wale watu ambao wanaongeza au kuipunguza kazi ya Mungu, hawawezi kufika mbinguni. Mtu yoyote ambaye Mungu amempa nywele nzuri, lakini yeye kwa tamaa anaenda kubadilisha asili ya nywele zake, ikiwa ni kwa kuzichoma nywele, kuzipaka dawa, hawezi kufika mbinguni. Nadhani kwambie, kama hauamini, soma kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari wa 20. Hukumu yetu haipo katika mawazo yetu wenyewe. Hukumu yetu haipo katika dini zetu. Hukumu zetu hazipo kulingana na wachungaji wanavyotuambia. Hukumu yetu haitakuwa juu ya mapadri yale maneno wanayotuambia, bali hukumu yetu ipo katika neno la Mungu. Mungu anatoa hukumu kwa kadiri ya vile ambavyo ameandika. Ikiwa haukutii yale aliyoandika, utaenda jehanamu. Mchungaji wako hawezi kuwa chanzo cha wewe kwenda mbinguni, wala padri wako wala shehe wako, bali neno la Mungu aliloliagiza. Usipolitii neno la Mungu, jehanamu ya moto imeandaliwa kwa ajili yako. Mungu anataka usiwe miongoni mwa wale watu wanaotamani. Inawezekana mchungaji amekwambia ya kwamba Mungu anaangalia roho tu, haangalii mwili, lakini huyo ni mchungaji wako. Mungu yeye amesema hivi katika Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza, amesema itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kumbe Mungu anataka tuwe watakatifu. Yamkini mchungaji wako au padri wako au kiongozi wako wa imani amekwambia kwamba Mungu haangalii mavazi, lakini Biblia inasema kwamba, ambao ni neno la Mungu, yeye Mungu amesema kwamba wanawake na wavae mavazi ya kujistiri pamoja na adabu. Wanawake na wavae mavazi ya kujistiri pamoja na adabu. Sasa utachagua wewe umtii mchungaji wako, umtii padri wako, au umtii Mungu ambaye alikuumba kwa sura na mfano wake, ambaye ndiye aliyemuumba na huyo mchungaji wako, yeye ndiye aliyemuumba na huyo padri wako, yeye ndiye ambaye amemuumba na huyo shehe wako. Nataka nikwambia kwamba Mungu ndiye ambaye atatoa hukumu, na hukumu yake itakuwa sawasawa na neno lake. Sharti la kwenda mbinguni, muamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ukubali kuwa mtakatifu katika roho yako, katika mwili wako, ndipo ambapo unaweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Vinginevyo, ndugu yangu, ni kwamba utaishia motoni. Na kwa upendo Mungu ametutuma tukuambie ili kusudi uweze kuyajua makosa yako. Amesema hivi, piga kelele umwambie Yakobo kosa lake. Yamkini uko mahali hapa unatumia uchawi katika biashara kwa ajili ya tamaa ya mali. Yamkini uko mahali hapa unafanya biashara ya kuuza pombe ili kusudi watu waendelee kuwa walevi. Yamkini uko mahali hapa unafanya biashara ambayo unauza sigara ambazo zinasababisha madhara katika mapafu ya watu ili kusudi kuharibu hekalu la Mungu. Hekalu la Mungu. Mungu amesema kwamba basi ndugu zangu, najua kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu. Basi mtu akiharibu mwili, Mungu atamharibu mtu huyo. Yamkini uko mahali hapa unafanya biashara ya kuuza sigara. Upo mahali hapa unafanya biashara ya kuharibu miili ya watu. Unafanya biashara ya kuuza vitu vya kumkosoa Mungu, kubadilisha rangi za watu, kubadilisha nywele za watu. Nadhani kuambia hivi, Mungu kwa upendo ametutuma tukwambie ya kwamba unatakiwa kutubu dhambi zako na kuziacha ili kusudi utakapokufa utaingia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu vitu vyote hivyo unavyoviuza utakapokufa vyote vitabaki, vyote hautaenda nacho hata kimoja. Utaenda peke yako na roho yako na roho yako. Hata mwili wako huu ambao unauhangaikia kubadilisha, nao pia utabaki duniani, utaoza, lakini roho yako peke yake ndio ambayo itaenda katika hukumu. Ni heri basi umkubali Yesu Kristo, ni heri basi umwamini Yesu Kristo, ni heri basi ulichague neno lake, ni heri basi uache vyote umfuate yeye, kwa sababu Mungu anaweza kukupa biashara zaidi ya hiyo. Mungu anaweza akakupa zaidi ya hayo ambayo unayafanya yaliyo bora, ambayo si ya kumchukiza yeye, kwa sababu utakapokufa, najua kweli unatafuta pesa, lakini hizo pesa utaziacha. Nadhani kwambia dunia ya leo hii palikuwa na watu wengi ambao walikuwa na pesa kuliko wewe. Alikuwepo Sulemani, alikuwa ni mfalme, alipata ufalme wa kuiongoza nchi. Katika madaraka alipata mamlaka kubwa kuliko wote. Katika pesa, Biblia inasema kwamba Sulemani alikuwa na mali na alikuwa tajiri kiasi ambacho hakuna mtu yeyote ambaye amewahi kufikia utajiri wa Sulemani, na wala hata kuwepo mtu yeyote ambaye atafikia utajiri wa Sulemani. Hata wewe ni kweli unatafuta pesa, lakini hauwezi kumfikia Sulemani, lakini hakufanya kama unayofanya wewe. Mungu anaweza kukupatia, si lazima kwa jinsi hiyo. Aliyempa utajiri si Sulemani.
Hakumpa kwa njia kama unayoifanya wewe. Si lazima kuuza pombe. Kuna watu ambao wanafanya biashara nzuri tu na ni matajiri. Kuna watu ambao hawauzi sigara. Hiyo sigara ambayo inakupatia shilingi ngapi unazozipata. Kuna watu ambao hawaiuzi hiyo, lakini wana pesa kuliko wewe. Mungu ana uwezo wa kukupatia zaidi ya hayo. Sharti tu umwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sio ili kusudi akupe pesa, bali kwa ajili ya uzima wako wa milele, kwa sababu maisha tunayoyaishi duniani yanaweza kuwa ni machache sana. Hatujui umebakiza siku ngapi duniani. Nataka nikwambie, kadiri tunavyozidi kuishi duniani, miaka yetu inazidi kupungua. Ni kweli watu wengi tunafurahi mwaka mpya, mwaka mpya, lakini siku zetu zinazidi kupungua. Kuna watu baada ya kuingia mwaka huu 2026, miaka yao ya kuishi duniani imebaki miwili tu. Kuna watu baada ya kuingia mwaka 2026 zimebaki siku chache sana, ni mwaka huu wanaenda kufa. Kuna watu baada ya kuingia mwaka huu zimebaki wiki chache tu waweze kufariki dunia. Sasa kwa kuwa siku zako zimebaki chache, ni heri uzibadilishe siku zako ukazitumie kwa Mungu, ili utakapokufa Mungu aweze kukupokea, uweze kuingia katika ufalme wake wa milele. Dunia inapita ndugu yangu, magari yanapita. Walikuwepo wenye magari walikufa wakayaacha magari. Walikuwepo wenye pesa walikufa wakaziacha pesa. Walikuwepo wenye wanawake wazuri walikufa wakawaacha wanawake wao wazuri. Lakini yule ambaye amemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yule ambaye amempokea Yesu Kristo, yule ambaye anamwishia Mungu na kutenda matendo mema na kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo ndiye ambaye ataurithi uzima wa milele. Zaburi sura ya 37, neno la Mungu linasema kwamba waharibifu, Biblia inasema kwamba waovu wataona uharibifu, bali wamchao Bwana ndio watakaoirithi nchi. Wewe ambaye utalitii neno hili la Mungu, wewe ambaye utalisikia neno hili la Mungu, wewe ndiye ambaye utairithi nchi. Na nchi anayosema Mungu ni mbingu mpya ambayo ndani yake hakuna maumivu, hakuna jua linalounguza watu, hakuna njaa, hakuna kiu, hakuna shida, hakuna tabu. Ni mahali ambapo pana amani tele, ni mahali ambapo pana furaha tele. Hakuna mtu yeyote ambaye mwenye pesa anaweza kupata raha kama ya mbinguni. Ujapokuwa na pesa nyingi, lakini bado dunia hii imejaa uovu. Pesa haziwezi kukupa furaha yoyote. Furaha ya kweli ni katika Yesu Kristo tu. Unaposikia ujumbe huu, Mungu anakuita utubu dhambi zako na umpokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, bila kujali ujana wako, bila kujali umri wako, bila kujali kabila zako na pesa zako. Mkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naye atabadilisha maisha yako, atakufanya kuwa kiumbe kipya, nawe utaweza kurithi uzima wa milele. Unaposikia ujumbe huu, geuka utubu, geuka utubu, geuka utubu. Yesu anakuita. Anasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20. Amesema hivi, anasema tazama nasimama mlangoni, tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu nitaingia mlangoni, na kufungua mlango wake. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango wake, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Unaposikia ujumbe huu, ni Yesu Kristo, yeye ambaye alikuja kufa kwa ajili ya dhambi zako. Anabisha hodi katika moyo wako, anabisha hodi katika nafsi yako, anabisha hodi katika ufahamu na akili yako. Anachotaka ni wewe kusudi uweze kufungua moyo wako na kukubali aingie ndani yako, bila kujali dini yako, bila kujali dhehebu lako, aingie ndani yako. Akiingia ndani yako, anakufanya kuwa kiumbe kipya, atakula pamoja na wewe. Haijalishi kuna wachawi wanashambulia maisha yako, atakupigania, kwa maana yeye ndiye ambaye ndiye yeye anaitwa Simba wa Yuda. Hakuna kama yeye, anaweza kupiga ufalme wowote ule ambao unashindana na wewe. Hata shetani alishindwa mbele zake. Yeye ambaye alishinda kifo na mauti msalabani ndiye ambaye anabisha hodi ndani yako. Kama ukimkubali, atakupigania hata na adui zako, atakupigania na wachawi, atakupigania na roho zote ambazo zinashindana na wewe, atakupigania na ule ulevi unaokusumbua, atakupigania na hiyo roho ya uchawi iliyo ndani yako, atakupigania na hiyo roho ya fitina, hizo sigara ambazo unashindwa kuziacha, atakuwezesha kuziacha. Hizo bangi unazovuta atakuwezesha kuziacha. Najua watu wengi, wengi hawapendi kutenda dhambi, lakini anayemfanya mwanadamu atende dhambi ni Ibilisi. Lakini mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa ili kusudi uweze kupona, Yesu Kristo amekuja leo mahali hapa, anataka utubu dhambi na kuziacha ili kusudi akae ndani yako, ale pamoja nawe, anywe pamoja nawe. Mungu akubariki kwa ujumbe huu uliosikia. Napenda kukujulisha wewe ambaye umesikia ujumbe huu, wewe ambaye unafanya biashara ya pombe, biashara ya sigara, wewe ambaye uko mahali hapa unafanya biashara za kubadilisha watu, kupaka watu rangi kucha, unafanya biashara za kuuza mawigi na kupaka kubadilisha nywele za watu, unafanya biashara yoyote ile ambayo ni chukizo mbele za Mungu, ya kumkosoa Mungu, ya kuleta ukosoaji kwenye miili ya watu. Mungu amewaumba watu vizuri, lakini wewe kupitia biashara yako unabadilisha watu asili zao, unashindana na Mungu. Mungu amewaumba vizuri, lakini wewe unashindana na Mungu, unawaumba vile ambavyo wanataka. Wanakupa pesa ili kusudi na wewe uwaumbe kwa namna yako tofauti ambayo unaona wewe. Ni kwamba Mungu anakuita utubu na kuacha, maana hayo yote Mungu hayapendi. Nasi kwa upendo tumeona tukupe ukweli, kwa sababu watu wengi wanaangamia kwa kutokujua ukweli. Ikiwa kama una swali lolote unaweza ukasogea ukauliza, lakini ujumbe huu ndio wa Mungu ambaye anatutuma tulete kwako, kwamba bado kitambo kidogo kifo kinaweza kikawa kinakukaribia, lakini pia Yesu Kristo anakaribia kurudi na hukumu ya Mungu itakuwa juu yako, kwa sababu unashindana na Mungu. Ukipata nafasi soma Warumi 9:20, soma Isaya 45:9. Ukipata nafasi pia kasome Isaya sura ya 29 mstari wa 16. Mungu amekukataza hayo yote unayofanya. Amen. Kwa kusema haya basi nikupatie nafasi, ikiwa kwamba umemkubali Bwana Yesu Kristo, unaweza kwenda kutubu dhambi zako na kuziungama. Nitaomba kwa kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme amani, Bwana Mungu uliyetutuma tuweze kuleta neno lako mahali hapa. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya jinsi ambavyo umetupa neema na umeachilia neema yako kupitia neno lako na ujumbe huu. Ninakusihi Mungu ukalitumie neno hili kuleta uzima, kwa kuwa hakika neno lako ni li hai. Neno lako lina nguvu. Neno lako ni uzima. Neno lako ni upanga mkali. Neno lako ni moto. Baba, tunakushukuru kwa kuwa kila alisikiaye linaleta uzima ndani yake na kuziteketeza kazi za shetani. Kwa kila ambaye analikubali litamletea uzima wa milele na kumshindia dhidi ya nguvu za giza. Tunakutukuza Yesu Kristo. Ninaomba Bwana ukalitumie neno lako hili na ukabariki watu wako wote waliolisikia. Asante kwa kuwa Mungu unawapenda, wajalie neema yako sasa na mapenzi yako. Asante kwa kuwa kupitia neno lako unaweza kugeuza mioyo yao. Naam, asante kwa kuwa Bwana wale uliowakusudia umeshawageuza tayari. Kwa kuwa Bwana tunakuamini wewe ni Mungu mkuu. Utukufu na heshima ni kwako Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, pokea utukufu na heshima. Basi ninakaribisha wale watu ambao wapo tayari kuungama.